Hebu tulia kwanza. Hebu tulia moyo wako kwanza.
Yule malaya anatukana mimi nyumbani kwangu nasema.
Sawa ndio. Hebu poa, hebu poa. Hebu poza moyo wako kwanza. Vipi mani? Hebu tulia.
Chanuo.
Lakini sikumkuta yule aliyeniuzia zile dawa. Nikajaribu kuuliza wenzie, wakaniambia hizi dawa za kuongeza nguvu za kiume zikipita muda wake huwa zinaua kabisa nguvu za kiume.
Pole sana ndugu yangu, lakini kwa nini hukufuata ushauri wangu tu?
Nilijaribu kaka, lakini nikaambiwa Viagra zimepigwa marufuku na serikali, na yote hayo ni kwa sababu ya matatizo kama haya. Na nikaamua kuchukua maamuzi ya kudumu.
Kweli hayo maamuzi ya kudumu. Sasa wewe unadhani tutafanyeje ikiwa hili tatizo tayari limeshakuwa kubwa?
Alafu kibaya zaidi sasa, nikiwa kwenye tendo najikuta hamu inashamiri mwilini, lakini jogoo hapandi mtungi.
Haya, lakini ngoja tujaribu kuwaulizia matabibu. Naamini tunaweza tukapata solution ya hili tatizo, kwa sababu hata na mimi sijielewi kabisa. Yani leo nimeenda chooni, yani mkojo unauma kishenzi yani.
Na ameniambia kwamba hiyo dawa uliotumia hakuwa na maana wewe urudi tena kwake.
Ni kweli kabisa yote aliyosema Kisonoko, lakini naomba nikiri na kuomba msamaha mbele yako, maana mimi ndo mkosa kwako. Pia hali yangu inazidi kuwa mbaya, naomba tushirikiane katika kujikamua kwangu.
Umenikosea sana Mungu. Ulikosa nini kwangu mume wangu, eh? Na ndio maana kila siku mundani visingizio vilikuwa viishi. Mara unaingia usiku, mara nafanya nini, kumbe malaya tu ulikuwa unakusumbua. Na pengine hata hilo tatizo wewe ndo amelisababisha.
Sawa, lakini naomba tusijadili wala kuzungumzia tena. Makosa nayatengeneza mwenyewe.
Mwanaume inatakiwa kuwa mstamilivu. Hiki kilio ni ishara ya kushindwa kwa mwanaume. Hili limeshakuwa tatizo tayari. Mimi nadhani ni jinsi gani ukae utafakari juu ya kulikabili hili.
Sasa unadhani mimi nalikabili vipi? Ila hali madaktari wenyewe wamesema dawa za kuongeza nguvu za kiume ndio zimeua nguvu zenyewe. Na hii yote ni kwa sababu ya kukaa muda mrefu bila tendo. Sasa unadhani mimi nitafanya nini? Hali ya kwa hospitali ndio kimbilio pekee la wagonjwa.
Ni kweli, lakini mimi naona bado nafasi ipo upande wa asili pia. Naamini huko mimi wewe utapata tu msaada.
Hakuna ukweli wote juu ya hilo mjumbe. Na mimi sina imani hata na hizi dawa za kutibia gono. Maana sioni sababu ya kutibia gono aliyekuwa kiume akitafanya kazi. Mjumbe, mimi nimeshadhalilika tayari. Labda unipe namna ya kuweza kukabiliana na matusi ya watu watakaomiliki mke wangu.
Lakini ujana wa sasa una mambo mengi ya hasara na sio ya faida. Wewe binti, hebu njooni hapa.
Za saizi
Ah, nzuri tu. Ehe. Vipi hali ya Kisonoko hospitali mlikotokea?
Kisonoko amefariki, hivyo hapa tunaenda kuandaa vitu vyake, sababu yule jamaa aliyekuja kumfuata anadai maiti isafirishwe na ikazikwe kwao huko.
Hili sasa tatizo. Sawa, asante kwa taarifa eh.
Kama huna taarifa mpaka sasa, Kisonoko amefariki. Na kwa mujibu wa maelezo ya daktari, siwezi tena kupanda mtungi.
Mimi nilikuwa ninapika. Baada ya muda kidogo nikamwona Masu akipita mbio. Baada ya muda kidogo nikamwona amerudi akiwa ameshika peni na kuingia ndani kwake. Nikakaa kama baada ya masaa mawili nikasikia vishindo chumbani kwake na kukulu kukulu. Nikaona bwana nichungulie ni kitu gani. Nikamkuta Masu akitoka na povu mdomoni. Nikaona bwana nikimbie nije kwako wewe mjumbe kukuambia.
Kwako jirani yangu, kama utahusika na usomaji wa barua hii, msijiulize sana kwa nini nimechukua maamuzi ya kunywa sumu ili hali umri wangu bado unadai. Kiukweli naomba taarifa hii imfikie na rafiki yangu Mukwa. Pia anatakiwa ajue kwamba Kisonoko amekufa kwa ukimwi. Maana mimi alishanitamkiaga bayana kipindi tulipokuwa tukishiriki tendo. Alisema kwamba alishawahi kufanya mapenzi zaidi ya mara tatu na Kambona ambaye amekufa kwa ukimwi. Hali hii imenifanya mimi kuchukua maamuzi haya ili nisije kuwaambukiza wengine.
Na washauri pia Mukwa na mkewe wachukue maamuzi kama yangu ili kuwaacha wengine wakiwa salama. Nathubutu kusema haya sababu mimi mwenyewe nilishashiriki tendo na Zubeda mara nyingi kuliko mumewe. Sina mengi zaidi ya kuwatakia maisha mema na walio kwenye ndoa kudumisha upendo wa ndoa zao na sio tamaa za nafsi zao. Asanteni, ni mimi Maswa Bwakule. Hivi kwa nini umesema huyu binti haitwi Kisonoko na badala yake pale mapokezi ya maiti umeandika Chanuo? Maana hata mimi nilikuwa natoa barua kwa jina la Kisonoko. Embu naomba ufafanuzi wa hili.
Kiukweli yule haitwi Kisonoko kama ilivyo jinsi mnavyosadiki. Jina lake halali anaitwa Chanuo Nchakali. Inawezekana Chanuo akawa ndiye mwanamke pekee aliyedumisha upendo kwa mwanaume ampendaye. Chanuo alifundwa, alichezwa ngoma na makungwi walimfundisha jinsi ya kuwaheshimu wazazi. Lakini kitendo cha kuwaheshimu wazazi ndicho kilichotengeneza maumivu ya kudumu ndani ya moyo wake. Na hii ilitokana kwamba mzazi mwenyewe hakutambua mipaka ya cheo chake. Sijui kwa nini kilimo cha chuki hakihitaji mkulima hodari, na sijui kwa nini chuki haichagui ardhi ya kuota. Maana kila aipandaye chuki kwenye shamba la moyo wake huvuna matunda bila mbolea yoyote. Chanuo, kinachoniuma mimi sio wewe kuolewa na kwenda mjini, ila kinachoniuma mimi, kwa nini mamako mdogo ananichukia? Yeye ananijengea chuki baada ya mimi kumwambia kwamba anachokifanya anatengeneza tusi upande wako.
Sijui Madebe, na ningekuwa na la kufanya dhidi ya hili ningefanya, ila amini hayo yote yanasababishwa na pesa. Maana nimewambia hata ila ujauzito wako wamedai niitoe na kunipa vitisho vikali.
Usithubutu, yaani usithubutu kabisa kufanya hivyo, maana kufanya hivyo ni kumkosea Muumba. Nakupenda sana Chanuo, ila kwa ili sina jinsi, nenda tukaolewe. Pengine na mimi naweza kumpata mwanamke ambaye ana uwezo wa kunihimili kama wewe, ila nenda ukijua kwamba kama utaendelea kuuficha moto, basi moshi utakuumbua.
Sawa.
Chanuo. Ah. Hey, mimi nimepoteza nguvu zangu bure kunywa pombe kwa Samia. Kumbe una mechi mbovu ajabu. Baraka kupakazana pakazana mate tu mashavuni. Hivi naomba nikuulize swali. Wewe umefundwa na nani?
Ha! Swali gani hilo?
Mimi sitakuuliza tu, nataka nijue. Ili nimjue kungwi wako nikiwa na mtoto wangu wa kike nisimpelekee akamharibu bure. Na hii teknolojia ya mwendo kasi. Maana kungwi mzuri huwa anamfundisha mwanamke tabia njema. Na anamfundisha vile vile mbinu za kuingia kwenye ndoa.
Kwa hiyo vitu mimi sina au umedhamiria tu kunitukana?
Wewe mwenyewe uone? Hatujafanya chochote. Unatangaza shida kibao ambazo zinahitaji pesa. Sasa hapo tukifanya je? Si unanidai hizo pesa kama umenikopesha bidhaa.
Unavyoonekana mstaarabu, kumbe una matusi kiasi hiki. Jifunze kuheshimu na wenzio basi.
Kumbe kusema kweli sio heshima. Samahani sana bidada. Mimi nilikuuliza kungwi wako, nilitaka kujua tu. Kwa sababu kikubwa kilichonivuta kwako ni ule ufundi wako wa kukata viuno pale ngomani. Lakini unavyoonekana wewe umefundwa na benki.
Koma tena, kama ndivyo ulivyo hivyo, ukiniona unione kama sumu. Mbwa we.
Unaona? Unaona? Ndio mimi nasema wewe umefundwa na benki. Kwa sababu hayo ndio matokeo ya benki. Kama mtu una hela, unaiona kama sumu. Mimi nilichogundua hapa, kuna watu kwenye ndoa wanaishi kwa mazoea, sio kwa upendo wala nini. Ah.
Ndio nishakwambia.
Unaambie nini wewe nikakuelewa? Mtoto mdogo hata maziwa mamako hajakutoka. Baraka ya mdomo tu kuwachongea watu wazima.
Hata kama, lakini ukweli nakupa. Kila kukicha upotei kwangu. Kazi kufuatilia wanaume za watu tu ugombanishe. Nyoo tushakutoka kwa taarifa yako.
Sasa ninachokwambia endelea kuchonga huo mdomo wako, nitakukomesha nguruwe wewe.
Nenda zako huko.
Ah, sawa.
Usambua kweli wewe nani?
Ndo nakwambia hivi. We haya. Endelea.
Yaani Nyakimbio, hapo ulipofikia, ukiongezeka kidogo tu mawili yatakukuta. Kama ujawa mganga utakupa mchawi. Kwa sababu unapenda sana kucheza na mioyo ya watu, sijui kwa nini. Na kawaida ya moyo una tabia ya kupokea maumivu haraka sana kuliko furaha.
Unanitafuta eh?
Sio nakutafuta, nakwambia ukweli. Maana siku zote ukweli mchungu ni bora zaidi kuliko uongo mtamu. Yaani umekuwa adui sana wewe mwanamke, na Mungu alivyokunyima haya na heshima. Yaani huhofii chochote juu ya matusi.
Madebe, unajua kwamba nakuheshimu wewe?
Ah, wapi? Ungeniheshimu ungecheza na moyo wangu. Wewe uliona bora ukaabudie pesa bila kuheshimu hisia za watu. Mimi sidhani kama kipindi ulivyovunja ungo uliyekuwa ndani kufundishwa jinsi ya kuwaheshimu wanaume.
Wewe, mbona unanitusi? Ina maana huko nyumbani kwenu ndo wanawafundisha kuwatukana wakubwa hivyo, si ndio?
Hapana, isipokuwa siku zote nguruwe anakuwa maarufu sababu ya uharamu wake.
Ina maana mimi nguruwe.
Mimi nakwambia ukweli.
Nakuuliza mimi nguruwe? Sasa ngoja nikuonyeshe. Unajua wewe? Unajua mimi nguruwe?
Waja kimbia, hebu waja kimbia, hebu tulia wewe.
Mpumbavu wewe.
Nitakuja kuumizana.
Mtoto ana adabu yule mshenzi mkubwa wewe.
Mimi adabu ninazo za kutosha tu, mshenzi mwenyewe bwana.
Hebu na niache.
Kwani nimekushika wewe?
Alafu nakwambia wewe. Hey, yaani sipendi kwa unajua mnanitafuta sana nyie.
Kwani nimekushika mimi wewe? Mtakuja kutumbuzana kisimani humu. Mtakuja kuuana hapa.
Utakuja kuuana nini na wewe kwenda zako kule.
We mama, we mkorofi mama wewe, nakwambia wewe.
Na wewe kelele huko.
Kele mwenye bebeshe.
Unasemaje?
Ah, basi.
Nitakuyayusha sasa hivi na wewe.
Basi mama.
Unanijua vizuri wewe?
Basi ndio nakwambia basi nitachota maji yangu hata nusu kukomoa wewe.
Unanijua? Unamkomoa nani?
Nachota ndoo moja tu.
Sasa endelea kuchonga na wewe mdomo hivyo hivyo.
We mama wewe. He. Hivyo siku utakuja kupigwa wewe.
Apigwe nani? Au nikutumbukize huko kisimani?
Unania kuniua mimi wewe. Sasa kukomoa mimi nachota kata moja tu. Kuoga sio lazima, nitanawa tu. Wewe ukanikomoa mimi wewe.
Mjinga wewe. Kila siku nakwambia jambo moja, wewe umekuwa nani? Umekuwa nani nakuuliza?
Habari yako bwana?
Ah, mzuri tu.
Imekuwaje sasa? Mbona naona kanga umevaa alafu fimbo ndo unamchapa nayo? Eh? Wakati watu wanasema mwanamke anapigwa na kanga na ana fimbo yake maalum ya kuchapwa nayo.
Wanawake wa Kiswahili hawa rafiki yangu. Wagumu kweli kuelewa. Mimi kila siku namwambia kitu kimoja. Kabla hujaanza shughuli zako, niandalie nguo zangu ili mimi niwahi kazini baada ya kuoga. Lakini anachokifanya yeye, anafagia we masaa kibao, mara akachote maji. Sasa hivi ndo anarudi. Alafu alivyokuwa hana stara, namwambia ananijibu kwa jeuri.
Lile sio kosa lake. Hilo ni kosa la kungwi au nyakanga aliyemfunda. Mi labda nisimame kuwa kungwi upande wako.
Au vipi?
Unajua makungu wako aina hizi mbili. Ukimuona mkeo asubuhi cha kwanza kufanya ni usafi wa nyumba, basi ujue huyo kafundishwa aje kuipenda ndoa yake. Lakini ukimuona mwanamke asubuhi cha kwanza kufanya anakuandalia maji ya kuoga, anakuwekea chai, nguo kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kazini, basi ujue huyo kafundwa aje kukutunza mumewe. Unanielewa sijui?
Hapo sasa nakuelewa.
Sasa kama unanielewa, hautakiwi kupata shida, kwa sababu kumpiga mwanamke sio ndo kwamba eti unaweza ukambadilisha tabia yake. Hapana, kwa sababu siku zote huwezi kuikomoa mbegu kwa kuizika ardhini.
Kulikoni? Sinaongea na wewe, kulikoni?
Mabutu akanipiga. Kisa nimeenda kuchota maji na sijamwekea nguo.
Shina mwanangu. Kila siku huwa nakwambia yule mumeo ni mshamba. Na mimi watu wa njia hii nawajua kuwa ni washamba kupindukia. Si wanaume zao mpaka wanawake zao. Haya, we mtu unaenda kuchota maji ili umfanye awe safi. Leo anakupiga. Je, ungekuwa umeolewa mjini haya yote angekuwepo?
Eh? Mwanangu, yule mwanaume mwenyewe anaitwa Butua. Kila siku atakuwa nakubutua. Shauri lako. Maana mimi nikiongea unaniona kama mbwa buzi.
Ndio maana mimi nakwambia siku zote, Nyakimbio sio mtu mzuri. Hebu mwangalie kwanza Madebe.
Mimi mwenyewe baada ya kumuona Madebe vile ndipo nikaanza kuamini maneno yako moja kwa moja. Tena nimeamini bila kipingamizi. Kwa sababu juhudi alizokuwa akionyesha katika kilimo bwana Madebe, alitakiwa asiwe vile.
Na pale kwa kuwa kashagombana na Nyakimbio, hata awe na mabilioni ya pesa, yule hawezi tena kumpata Chanuo.
Alafu inavyosemekana kwamba Chanuo kaolewa akiwa na mimba ya Madebe.
Ndio, na inasemekana mimba ndio sababu. Sijui umeelewa. Nyakimbio amefanya kila analoliweza. Ndipo mshikaji akaja akachukua jiko na jamaa akabwagwa.
Ah, kumbe ndio imekuwa hivyo eh. Jamani, tunajua kuloga.
Bwana.
Ndio hapo unatakiwa uwe makini sasa na mkeo.
Ha?
Unatakiwa uwe makini na mkeo.
Yaani nilichogundua, we Fidolilo huna akili.
Ha?
Na kama unayo utakuwa hujaenda shule. Na kama umeenda shule utakuwa hujasoma, kwa sababu huna elimu ya mapenzi.
Kwenda zako. Sasa weka mwanao ile elimu ya mapenzi. Mbona Chanuo kaolewa na mimba yako? Tena kaondoka nayo.
Ha! Ndio ujue mimi lijali. Hapo nimekuthibitishia kwa mimi ndo lijali. Nimemtwanga mimba. Alafu wajinga mmekuja kusafiria nyota.
Ha? Kujaza mimba ndio lijali? Hebu msikilizeni huyu na elimu yake ya vidudu.
Sikilizeni nyinyi nikwambieni. Ukimuona mwanaume lijali alafu ana mtoto, ujue huyo anatumia mania ushoga. Alafu wewe Fidolilo usiongee kabisa. Wewe mwenyewe unapenda vibovu kwa ufahari wa macho tu.
Ah, sijakuelewa wala Madebe. Hebu tufafanulie vizuri nikuelewe.
Kwanza huyu mkewe Fidolilo Suna sio ni mkali tu kwenye ngoma ya ngozi, sio ngoma yenyewe. Yaani kuwa kimapenzi na Suna inakuwa haina tofauti na kupiga puchu. Uongo?
Unajua Madebe nakuheshimu. Samani sana, utakuwa huji hapa.
Ha! Jamani, kwanza ukweli huu sikwambii wewe. Namwambia bwana yako Fidodido. Wewe jina lako limetumika kama kiwakilishi tu hapa. Umesikia bwana chumvi nyingi?
Nakusikiliza ndugu yangu.
Kwa sababu mtindo anaotumia huwa hauna tofauti na kubaka. Labda tofauti yake ni vurugu tu. Au wewe bwana Fidodido kibamia nini?
Ha, we Madebe, we Madebe, we. Hayo sasa matusi sasa hayo.
Sio matusi. Unajua ukimuona mwanaume yeyote kashinda kwenye mchezo wa kamari au ameshinda hela kwenye kubeti, basi ujue nyuma kishawahi kuliwa.
Eh, we sijakuelewa hapo.
Sasa ngoja nikueleweshe. Unajua
Niachane sasa. Niache. Niachane. Mbavu. Niachane kwanza. Wewe si una utaniambia. Kumbe mnaniigizia sio?
Mimi sijui kitu.
Hujui kitu vipi?
Mimi sijui, labda alikuwa anachungulia.
Alikuwa anachungulia, kwani sisi tunafanya kwenye tenga?
Madebe, kulikoni tena?
Nimepigwa na kijiji kizima huko kasoro wewe.
Kwa nini wamekupiga sasa?
Sijui.
Hebu acha ujinga. Hujui sababu ya kupiga na kuumiza kiasi hicho?
Ah, nimekumbuka. Kwa sababu nilimwambia ukweli Fidodido kwamba demu wake ajui thamani ya mchi ukiwa kwenye kinu.
Au sasa matusi?
Sio matusi. Inatakiwa tuseme ukweli, kwa sababu hii ndio huduma iliyobaki kwa wasichana wa sasa.
Huduma kivipi sasa?
Yaani kwa sasa ukiachilia mbali ngono kati ya mwanamke na mwanaume, 90% ya wasichana wa sasa hawana kitu kingine cha kuwapa mabwana zao.
Ndio maana wanakupiga kila siku wewe. Kumbe ujoli wako ndo unakuponza wewe.
Siku nyingine kwa timbuli kama lile unaweza kuua.
Potelea mbali. Wewe mtu ana matusi utafikiri kitu gani?
Wewe naye una hoja ya msingi dhidi ya ugomvi ulioanzisha bwana.
Kivipi?
Yaani tusidogo kama ile una panic na kupigana. Hivi kwa lini unaweza kuishi Dar es Salaam kweli wewe?
Mwambie mara daa siku hizi kuna matusi hadi ya nguoni, alafu watu hawajali.
Tena kuna matusi mengine unayafanya hadi kwenye mitandao. Tena utamwona mtu kwenye mitandao kutwa ipo mtupu yani. Alafu sasa akipata bwana anapelekwa ukweni akiwa amevaa nguo. Hivi kama wewe ungekuwa mzazi unafikiri ungefanyaje?
Kweli hayo matusi.
Tena sio hayo tu, yapo mengi tena wanafanya watu maarufu.
Unacheka nao wabaya ni hao hao, ubaya hauna kwao wala hauna kabila, tena hauna kituo, utu kila mahala. Kwa utaratibu huo binadamu anaila.
Huyo sasa. Tena asubuhi asubuhi yote hii.
Oh, unakula nao wabaya ni hao
Sijui kilabu gani kimemwezesha wakati sheria zinakataza.
Kwani nguvu ya mapenzi ile.
hao. Oh, unacheka nao wabaya ni hao hao, ubaya hauna kwao
Alafu na nyinyi mnatakiwa mjue kwamba ulevi kupindukia nayo ni matusi, sababu ukianguka bila kujijua linatokea tusi zaidi ya tusi.
Eh?
kwao. Hayo ndio alikuwa maisha yao baada ya Chanuo kuolewa Dar es Salaam. Lakini siku moja Chanuo alirudi kwao baada ya ugomvi uliotokea katika ndoa yao.
Mimi naomba mnisikilize. Hali hii kwetu sisi haiwezi kuvumilika, kwa sababu mpaka sasa hatujapata mwafaka wowote na mimba inaendelea kukua, na huyu hawezi kuendelea kulea mimba ambayo haimuhusu. Hivyo tunaomba arejeshewe gharama zake na mtoto wenu huyu hapa.
Sawa baba, mimi nimekuelewa vizuri tu, ila nilikuwa naomba mnipe muda kidogo niongee naye, yatakwisha tu haya.
Yaishe ndiyo. Kiukweli mimi siwezi kuvumilia kabisa. Kwanza mwanenu hana heshima hata kidogo. Alafu ana matusi kama nini? Kama ametoka polini utafikia hajawahi kuishi na watu wazima.
Nisamee mimi Chanuo mwanangu, mbona unaniaibisha? Lakini
Kikweli mama mdogo, mimi sioni sababu ya kutoa mimba kwa ajili ya mwanaume ambaye haniridhishi.
Mnaona? Mimi naanzaje kuishi na mwanamke mchafu wa lugha kama hivi?
una maana gani kuongea hivyo?
Hao wanaume wa daa wameshaathirika kiakili. Kwa mfano huyu mume wangu kila siku anakesha gym kutafuta six pack, jambo linalomfanya hawezi kunihimili. Mimi sitaki tena.
Baba, mimi nachoomba uende tu. Hebu ngoja niliangalie hili.
Ya moto.
Oh, dada yo karibu.
Karibu.
Asante sasa hizi shemeji.
Karibu shemeji. Salama, karibu.
Asante. Shemeji. Nilikuwa naomba Shina kidogo niongee naye.
Ah, usijali.
Sikiliza Shina, mimi sasa hivi nataka nihame ile sehemu niliokuwa nakaa, maana siwezi kuvumilia mateso. Hivi ninapokuambia nimegombana na huyu mwanaume sababu ya hii mimba,
Mateso kivipi?
hawezi kunihimili, maana nimetafuta hadi dawa ili ziweze kumsaidia, hataki. Kila siku anaenda kuangalia mpira, akirudi amechoka hoi, baraka za kuweweseka tu akiwa anawataja wachezaji wa ligi.
He, kumbe muonekano tu ule, lakini hana shughuli. Sasa kusio mimba itakuwaje?
Ndio nataka nikaongea na Madebe, alafu kwa kuwa yeye hataki kutoa talaka mpaka alipwe, mimi nafanya maamuzi yangu tu.
Hali hii inaonekana itaka kunikumba mimi. Maana mama aling'ang'ania niolewe na Kibena kisa na kada. Singekuwa na mimi kwenye mkumbo huo.
Haya, mimi ngoja niondoke.
Imekuwaje?
We acha tu. Mambo ya ndoa haya.
Hivi kwa nini nyinyi walevi mnapenda sana kutothamini chakula kuliko pombe? Maana kama mimi ningekuwa mlevi, nisingekuwa nakula kama nyinyi. Ningekuwa najisosomola kila muda.
Kwanza usidharau pombe, kwa sababu muda mwingine pombe inasimama kama tiba ya mawazo yaliyokuzonga. Sasa wewe hayo majibu yako utakuja kuyapata pindi kombolela la moyo wako likibutuliwa.
Bwana wewe, ukweli unatakiwa usemwe. Hata mimi mwenyewe siwezi kuishi na mwanaume mlevi. Ni bora nikolewe zangu Dar es Salaam. Ha, ulevi huo vipi?
Hapo ndipo ninapolisikitikiaga taifa lenye kizazi chenu chenye kutafuta umaridadi tu, kwa sababu hata mkienda daa huko mnaenda kutafuta vya kuiga tu. Matokeo yake mkirudi hapa mnatupa shida kupanda miili yenu iliyoathirika.
Unaongea nini sasa na wewe? Usahau kuogopa ukimwi. Ukimwi ni ajali tu kama hujui.
Hilo ni kweli kabisa, kwa sababu nyinyi mnathamini macho bila kujua kwamba ubongo umevimba, kwa sababu 40% ya wasichana wa Dar es Salaam hawajatailiwa.
Kwa nini unasema hivyo? Na una uthibitisho gani?
Sababu mwanamke aliyetailiwa anaijua thamani ya jando. Isipokuwa tabia ya kuiga mataifa mengine ndio imepelekea 40% ya wasichana wa Dar es Salaam wanaanika tu miili yao katika jua la mitandao. Sasa utasema wametailiwa? Na kama wametailiwa, basi huyu aliyewataili hakuwaambia kwamba kukaa uchi mbele ya wakubwa ni matusi.
Unajua wewe mlevi una akili sana. Na mimi nakuombea kwa Mungu kila siku akuongeze hela za kulewea. Maana hicho unachokisema ndicho kipo kwa dada zetu hawa.
Haku, nipishe mie. Mimi mmeniona lini kwenye hilo jua la mtandao?
Unasemaga nyinyi? Madebe, hebu ambie bwana. Ah.
Unajua zamani ilikuwa unafunua chupi ili uone makalio, lakini sasa hivi unafunua makalio ili uone chupi, alafu wameibatiza jina wanaita bikini. Sasa hayo sio matusi hayo? Tena matusi yamekomaa kweli kweli sasa hivi.
Basi tena bwana, maana tunakuelekea.
Bwana we, ukweli usemwe. Kama hataki yeye niambie mimi, ili nikutanayo nisiyaone mageni kabisa.
Hai, wewe Shina. Huyu dadako amelala hapa.
Hapana, hapa kapita tu.
Hivi umeona mambo anayofanya Chanuo lakini? Anataka mimi hapa kijijini nieleweke vipi? Maana sielewi hata hizi tabia za umalaya kazikurupua wapi. Mtu toka ameolewa hatulii kwenye ndoa kama kigego. Hivyo kweli jamani?
Lakini mama, mambo mengine wewe unampa mtu nafasi ya kumsikiliza kwanza.
Kwenda huko na wewe. Nimpe nafasi mimi nimekuwa mahakama. Kwani kutoa mimba kuna tatizo gani mpaka anasababishwa anarudishwa? Asi mambo kuzalishana lakini. Sasa subiri. Na wewe vile vile kinega.
Ukitambua Madebe, Dar es Salaam wanaume marijali ni wachache sana, na ndio maana dawa za kuongeza nguvu za kiume zinauzwa kwa wingi kuliko lishe bora, maana wengi wao hutafuta mionekano kwa njia zenye hatari kwa afya zao.
Milo nalijua. Na sio wanaume tu kwa Dar es Salaam. Hata wasichana pia huishi kutegemea vitu bandia.
Ukweli utabaki pale pale kwamba wewe ndio mwanaume unaniwezea, na ndio maana sitaki kukuulia mwanao, labda nife mimi.
Sikiza nikwambie kitu. Kama mtaenda mtamaliza migogoro yenu kwa usalama na amani tu, mimi nikushauri urudi ili tufurahie penzi. Kwa sababu nilichogundua kwamba kuuza kahawa bila bilika bora tuuze kashata.
Mimi siwezi tena kuishi kijijini hapa, maana mama mdogo ataniua. Mimi nitakwenda kuanzisha maisha yangu Mbagala, maana siwezi kuishi na mwanaume wa aina ile tena.
Karibu mama.
Karibu mama. Mimi naweza nikazaa kafiri kama wewe?
Sasa kama mimi kafiri, wewe umefuata nini?
Namtaka Chanuo.
Sasa Chanuo, kwani mimi ndio umeniozesha? Eh? Mimi ndio umeniozesha? Si nenda kamtafuta kwa Dar es Salaam ulikomwozesha.
Eh.
Eh. Wewe si ulizarau daku kwa ajili ya mdundo wa dufu? Kwenda zako huko.
Ah, naona unajifanya mjuaji. Sasa nafanya uchunguzi. Nikigundua kwamba yupo humu ndani, nachoma hichi kibanda chako. Chizi wewe. Na nisipofanya hivyo narudi tena unyagoni. Mwenda azimu mkubwa.
Unyagoni utaenda wewe? Wewe umeona wapi unyago unafundisha tamaa? Wewe una tamaa kaa shoro alafu unataka kurudi unyagoni, pumbavu.
Ehe. Habari yako Fidodido?
Safi.
Nenda kamwambie yule mjusi kafiri nitamuua. Na kama sitomuua nitamtoa kilema ambacho hakitosahaulika katika maishani mwake.
Nani huyo?
Si huyo Madebe? Yaani anamng'ang'ania Chanuo utasema kamuumba yeye? Eh?
Yaani kwa yule kama utakuwa umempa kilema, utakuwa umemsaidia tu. Na hilo la Chanuo, yeye ndo anasababisha yule binti asitoe ile mimba. Hivyo juzi tu hapa, nusu ya kijiji hiki kimemwekea kikao.
Mimi sina muda wa kukaa naye kikao mchana. Ila nakutuma kamwambie hivi. Nampa siku hizi tatu. Au amerudisha Chanuo. Kinyume na hapo, siku inayofuata haifiki machweo.
Hapo ndo mwisho wa akili yako ilipofikia sio?
Alafu wewe mbona unapenda kunifuata fuata wewe?
Kwani wewe ni fatifati? Mara ngapi umenitukana na kumdhalilisha demu wangu bila woga wote na kumfanya kama sio mwanamke?
Yaani ukiona hivyo, huyo ndiye mwanamke aliyebeba maana halisi ya mwanamke. Au haujui mwanamke nani?
Sijui ndio.
Sasa kama hujui useme ufahamishwe, eh? Mwanamke ndiye mtu pekee anayefuatiliwa na wanaume wengi asiowajua lakini hatoi taarifa polisi. Huyo ndio mwanamke.
Wewe pimbi nini?
Pimbi mwenyewe bwana wewe. Au unasemaje?
Vyovyote vile.
Tuondoke.
Mwangalie.
Watu nataka kufia mikononi mwa watu.
Na kwa taarifa yako naenda kumwambia Nyakimbio na mtorosha Chanuo. Wewe mtu gani? Huna adabu wala heshima. Kazi kuwasema ndio tu baya.
Siku moja Nyakimbio alianguka kisimani. Tangu siku hiyo Nyakimbio akawa mgonjwa na mtu mwenye afya isiyoridhisha.
Hivi ushawasiliana na dadako?
Sasa mama, sijui nikwambie mara ngapi labda utanielewa.
Basi wasiliana na wanaokwenda daa. Wakimwona Mwambie hali yangu, naye mwenyewe namhitaji aje nimkabidhi alichoniachia mama yake mzazi.
Sidhani kama tutaelewana.
Vipi shemeji, mbona kinyonge hivi?
Matatizo tu kila kukicha ndo anafanya yote haya.
Pole sana. Vipi mama anaendeleaje?
Bado hayupo sawa, na kikubwa zaidi ni moyo ndo unamletea matatizo.
Kwani mnashindwa nini kumpeleka katika hospitali kubwa huko Dar es Salaam kuliko ni kuamini waganga?
Sijui nikwambieje shemeji yangu. Kifupi, yeye mwenyewe hataki mpaka aje Chanuo kumchukua. Anadai kwa kuwa Chanuo amekaa sana da, yeye atakuwa mzoefu na sio sisi.
Sasa inashindikana nini kumwambia Chanuo?
Hakuna anayepajua Chanuo anapokaa mpaka sasa hivi tangu achane na mumewe. Mbaya zaidi, miaka inapotea na hatujui chochote kuhusu Chanuo.
Du, Mungu atamsaidia kwa hili.
Mimi nakumbuka mara ya mwisho Chanuo aliniachia maelekezo, lakini sijui hata ile karatasi nimeiweka wapi. Ninachokumbuka mimi neno Mbagala tu, kwa sababu alilitamka kutoka katika kinywa chake.
Kwa hiyo unatusaidiaje katika hili? Maana kiukweli hali ya Nyakimbio inazidi kuwa mbaya. Na bado haitoshi, anadai kuna mirathi ya mama yake mzazi na Chanuo anahitaji kumwachia.
Yaani hapata sijui niwasaidieje katika hili.
Hebu acha visasi Madebe. Jaribu kupenyeza moyo upendo katika hili ili tujue tunasaidiaje. Mimi nakuomba kama mwanaume mwenzako.
Mimi nakuelewa sana, lakini moyo wangu tayari ulishakufa ganzi tangu siku ambayo Chanuo aliniambia na kwenda Dar kwa lengo la kuhama kwa mumewe.
Najua nimekukosea sana mwanangu, kukuingilia katika himaya ya moyo wako, na hii inatokana na wakati. Unajua kuna wakati mwingine unajikuta unafanya maamuzi kwa dhumuni ya kutaka sifa ambazo hazina baraka yoyote katika ulimwengu huu. Ulilia sana mwanangu, ulilia penzi lako, lakini nikakudharau. Kumbe kudharau kwangu ndio kumesababisha nimpoteze kabisa mtoto wa dadangu. Pole sana Madebe.
Mimi nishapoa, lakini kuna muda mwingine unatakiwa ulie ili moyo upate afadhali.
Ni kweli kabisa uyasemayo. Mimi leo nalia kwa ajili ya uchungu wa mwanangu, maana sijui huko alipo mama yake ananifikiria vipi, isipokuwa wewe ulilie mapenzi ya kweli. Sasa nimejifunza kitu. Pesa itaendesha mapenzi ya tamaa na hisia itaendesha mapenzi ya kweli. Nakuomba ukanitafutie Chanuo Madebe uniletee hapa kabla sijafa, ili nimkabidhi alichoniachia mama yake mzazi.
Mi labda niseme kitu hapa. Mi nitajaribu kwenda kumtafuta Chanuo kutokana na maelekezo aliyonipa, na anafanya hivi kwa sababu bado nahitaji siku moja nimuone Chanuo wangu.
Sawa mwanangu, mimi naomba Mungu akutangulie, akupe baraka tele, urudi na Chanuo hapa.
Huyo ndiye mwanamke shujaa aliyeheshimu wazazi, leo anakufa kwa mshtuko wa moyo.
He? Ina maana amekufa kwa mshtuko wa moyo na sio magonjwa yetu ya kisasa.
Hayo ndiyo maelezo niliyopokea kwa daktari kabla ya kifo chake Chanuo.
Du, mimi niwape pole, Na pia Mungu awatangulie mufike salama.